Katika mtaa wa Mombasa ambaye atatuelezea tu labda ameathirika vipi yeye kama ambaye amekuwa akihusika katika hii biashara ya mikahawa kufikia sasa tangu kuanze maambukizi haya, na labda matarajio yako katika bajeti ambayo imesomwa yalikuwa ni yapi, na je, umeridhika na makadirio haya ya bajeti? Tuanze na majina yako.
Naam, kwa majina naitwa Samuel, I work in Mombasa, niko kwa hoteli. Ya bajeti imesomwa, tukatai, lakini kinyume na matarajio yetu kama watu wa hoteli. Tumeathirika ile ya kweli tangu hii ugonjwa ianze. Sana sana, Mombasa kitega uchumi hapa sana sana ni hoteli. Kabla hata nje hapa tulikuwa affected sana sana na hii maneno ya SGR. SGR ilikuja ikatuguza sana, watu wengi wakahamisha biashara Mombasa, wale walikuwa nakuja hakuna. Sena hii ugonjwa imekuja tena. Biashara ya kwanza kufungwa ukiangalia kwa na Ntaraki alikuwa biashara ya hoteli. Sisi wakati tuliambiwa tufunge, watu wetu wako nyumbani. Nao serikali imesema vizuri, imerejesha, itaregesha maseminars kwa mahoteli, itaregesha maneno ya land rate. We agree, but niulize the same hotel, kwa nini tulikuwa tunafikiria maybe wange combine the licenses za hoteli? If you look at each and every town, not only in Mombasa, licenses zile watu wa hoteli wanalipa, my friend, you cannot imagine. Wako wanalipa sijui liquor, wanalipa single business, wanalipa za health, so many licenses. Tungefikiria serikali at least ingekati hizi ma licenses ambaye zinaguza wanabiashara, not only hotel, wanabiashara wengi within town mingi, sifanywe angalau kidogo kwao. Na jambo ingine ukiangalia, tuongee kwa hoteli, watu wetu walienda manyumbani. 90% wa hoteli zilifungwa na mengine wakawa nyumba, wale watu hawana chakula kwa meza. Serikali tujiuliza, serikali ulifunga hoteli ikiwa na bwana, ukigawia wale wengine makao, kitu yote unawapatia watu wa hoteli wanaangaliwa na nani? Wanasema kila wakati hoteli itapewa kitu, wafanyikazi watapewa kitu, but we can tell you for sure they are getting nothing. Hakuna mtu wa hoteli atakwambia kuna kitu amepewa na serikali. In this budget we are expecting, wangesema wafanyikazi wale affected serious na walikuwa na one kufungiwa biashara zao na hoteli, at least serikali ingejua vile itadeal nao direct, iwasaidie kwa njia moja ama ile ingine. Na batu na mwisho kwangu, Mombasa vile nimekueleza, kitega uchumi yetu ni utalii. Hii town yetu according to us wana biashara isipoangaliwa vizuri, my friend, itaugua town na kufa. Hii maneno yetu ya SGR sio hiyo tu inaua, haiui hoteli peke yake, inaua biashara zote. Hii watu wengi walikuwa wanatuletea mizigo hapa, wanakuja kuchukua, they are coming from outside, wanakuja Mombasa, wanakuja kulala kwa hoteli, hawako tena, wanakuja kukula kwa hoteli, hawako tena. So kando na corona, sisi tulikuwa affected serious sana na SGR. Sasa corona imekuja imetumalizia, tuende wapi jameni?
Shukrani kabisa. Bila shaka kilio chako kimefika. Ni moja wapo.